Hebu kwanza wanaotamani kuona Tina anafumwa na dawa zake za kutoka kwa mganga Ndere zinapokonywa, halafu hakuna kunasa mimba mpaka kimrambe, yeye na mzee wake, bila kusahau mama yake. Drop komenti, Tina yamkute majanga gani kati ya haya? Moja, anyofoke kope zake ambazo zipo kama mabawa ya senene. Pili, afukuzwe na Dennis kwa kuumbuka na mtindo wake mchafu wa kudanga na kutoa mimba. Tatu, apigwe kama kambuzi, atoke analia me, me, kama beberu, au awe huke awe kichaa, tumuone kitaa anaokota makopo akapimishe auze. Japo imani yangu inanipeleka kwamba huenda kukawa na mchuano mkali, ngumi zikalia kati ya Latifa na Tina, na kwa ujanja wa Tina atamwambia nipo na kunywa maji kwani kuna shida. Lakini kwa kuwa Tina hana ujanja kwa Latifa kwa kuwa ana stori zake nyingi ambazo zina ukakasi mzito kuhusu mimba na mambo kadhaa, basi anaweza pokunywa dawa hiyo na kuwa hatarini kukimbia nyumba ya Dennis. Na itakuwa best sana kama akapokonywa dawa hizo, maana kama zitafanya kazi kuna mazito huko mbele, yakiwemo moja, kurudi kwa kampuni kwenye familia ya Mama Kendi inaweza kuwa ngumu sana, au inaweza kuchukua muda mrefu kwa sababu ya ubaya wa Tina. Tina awe na katoto ka Dennis tumboni, halafu aruhusu kampuni irudi kwa Kelvin ni ngumu sana. Lakini pia inaweza kuwa rahisi kwa fakti ya pili hapa, yani kama Tina akapona kizazi na akafanikiwa kunasa mimba ya Dennis, hapo Latifa uwezo wa kurejesha kampuni kwa Kelvin upo pande pacha, aidha kwa kumtaka Kelvin ili kulipiza kisasi cha huba kwa Dennis, au kutumia hasira alizonazo kurudisha kampuni ili Dennis apambane na umaskini wake akiwa na mke wake Tina. Nje ya hapo, hebu tusimame kupiga maombi mazito. Tina hakuna kupona kizazi kupitia dawa hizo za mganga Ndere mpaka kikurambe. Then huku kwa Kendi, maskini ya Mungu, yeye ni kulia tu. Ii, ii. Halafu tatizo sijui Boniface alishamtafuna kuondoa mama Kendi au unaonaje? Oho, japo nimewaza kitu, sina hakika kama mchana ule mpaka usiku na sentensi ya Boniface kuwa siku ile alienjoy sana. Je, alimtafuna kweli? Anyway, tayari umeanza kuwaza vya dhambi. Muone kwanza. Ukitazama statement ya Kendi inaonekana kama hakuna madhambi ambayo yalifanyika, kwa sababu Kendi anasema asante Loveness, umenikumbusha. Vipi kama ningefika mbali? Sijui kama nakumbuka hiyo concept. Hii sentensi mbona ni tata sana? Kweli Boniface na Kendi walichepukana? Anyway, hatujui, ila pointi yangu ya msingi ni kwamba huenda kama Kelvin akazifikisha taarifa hizo kwa Kendi kuwa mbona upokei simu za Boniface kunani, na kumbembeleza Kendi walau akutane na Boniface, basi wanaweza wakazungumza na wakaelewana, ila kwa sharti moja: kama hawakufanya dhambi kabla ya ndoa, basi jibu lolote kwa Bon litakuwa sawa kwenda kwa nani? Kwa Kendi, kama jinsi ambavyo Loveness alivyosema. Ila kama walifanya iye dhambi hiyo wakatubu, na kilio cha machozi mdundiko kinaweza kumkuta Kendi kama walishawahi kufanya halafu akapewa taarifa kwamba mimi kuna ABC sikutaki hivyo. Na kama walifanya, basi Boni hawezi kumwelewa Kendi, kurupusheni itakuwa ni nzito na michuano hiyo lazima itafika kwa Kelvin, akajua kwamba mdogo wake Kendi ana wadudu kwenye damu. Kibaya zaidi, Boniface na Kelvin ni marafiki mno. Afadhali kama Bon atamwelewa Kendi juu ya hilo, ili walau Bon asimjuze Kelvin, na ni lazima ataambiwa na Kendi afunge kamdomo, ushushushu atupie kule. Ila kama Bon asipokubali, basi ukimwi wa Kendi unaenda kuwa wazi dhidi ya mama yake na Kelvin pia akalifahamu. Na wasa huo ndio utakuwa wasa wa Kelvin kutambua namna Loveness alikuwa mbali kimawazo na Kendi usiku ule. Haitoshi, walipokaa kujadili juu ya mahusiano ya Bon na Kendi, Loveness alikuwa mbali mwenye maswali ya uchochezi sana kuhusu Kendi. Hakukuwa na kitu hapo, lazima Kelvin atajiuliza. Well, naomba nikukumbushe kitu. Unakumbuka nilikujuza kuhusu mazungumzo ya Kendi na Loveness yatakuwaje? Hatimaye kila kitu kipo sawa, si ndio? Sasa kama umesahau, kanunue dagaa, upike, ukule, zitakuongezea kumbukumbu. Then tulimwona Tina akiwa anawaza namna anafanyiwa vioja na Latifa, halafu Latifa akaonekana kujua vitu vingi sana ambavyo vinaweza kuwa amini anguko kwa Tina, si ndio? Je, Tina ana mpango gani na Latifa? Na kama aliwaza kuusitisha, kama akipokonywa dawa hizi hapa jikoni kutakuwa na usalama kweli? Ule mpango lazima utatimia tu. Sijui anataka kumteka, si kumpiga, si kumwekea sumu, hatujui.
Hapa jikoni huenda ngumi zikazuka, na leo naomba magego ya Tina yasambaratishwe, abaki na kauchochoro tu shwa. Fine, karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. Pili, nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika ubongo unaweza kupata ukakasi, lakini usiwazi. Ukiutegesha vizuri, Timothy na kunoa mpaka unasema yes. Na sasa tuchape kazi. Sipati picha siku ambayo mzee Gamba atashuhudia mali zake zote imeandikishwa kuwa ni mali za Dennis, alafu mama Tina abaki kukodoa vimacho. Huu mfumo wa matrilineal family sio mzuri. Yaani ninaposema matrilineal family ni familia ambayo mama ndiyo anakuwa kichwa cha familia, au kwa kifupi mme anakuwa zuzu, halafu mke anakuwa ndio kama mme, anakuwa na sauti dhidi ya mwanaume, si ndio eh? Sasa hiki ndicho kinachoendelea kwa familia ya mzee Gamba. Hana la kusema mbele ya mke wake, kamshika masikio mbaya mbovu. Sasa ngoja utapeli utue, watalia kama vibeberu. Hey, ui, hey, ui. Ila niwe muwazi, Tina nguo ambazo anavaa ni fupi sana, macho hayana pazia na kamera haina kivuli. Mbali na kujifunza kwenye jamii ila wanapaswa kuwa makini sana, wanaweza kutupeleka mashabiki jehanamu. Sitaki ucheke, ni kweli, na usikute wewe hapo mdada au mama unavaa kama Tina. Ona sasa tunaaibika sisi huku. Imagine Timothy akiwa mgeni kwa Tina, unataka Timu aanze kukemea mapepo na tuanze kufanya maombi wakati hatujapanga. Then Kendi maskini ya Mungu analia tu. Hebu Boniface, unapokuwa unaongea na Kendi mkubalie ili mchukue hatua za kuishi salama, ila kama bado hamjavunja amri ya sita basi mpendane, na kama mlishaivunja msichukiane. Na ili series inoge, jiandae na mambo mawili: Kendi kukubali au kukataliwa na Boniface. Finally, unadhani Tina na Latifa nini kitatokea pale jikoni? Hakutakuwa na mapigano kweli? Na uvaji wa Tina umekupatia funzo kiasi gani? Haitoshi, mama Kendi kuwa juu ya mmewe imekurejesha, au tuseme hivi, hili jambo limekurejesha katika kujifunza kitu gani zaidi? Drop comment yako, wana Family Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi, zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.